Muda mrefu wasichana haswa wanaoishi mashinani katika kaunti ya Samburu na kaunti jirani ya Marsabit wamekosa nafasi ya kupata elimu ya juu kufuatia zoezi la kupashwa tohara, jambo ambalo mara nyingi huambatana na ndoa za mapema. Kama anavyoripoti Johnston Keti, huenda hali ikawa tofauti na wasichana hao kupata afueni hivi karibuni kufuatia juhudi za serikali na mashirika mengine kuanzisha vita dhidi ya tamaduni hiyo potofu.
Talaso Gababa mwenye umri wa miaka 26 kutoka kaunti ya Marsabit alipashwa tohara akiwa na umri wa miaka 6 pekee. Anasema kuwa jamii yake imeshikilia tamaduni ya kuwapasha tohara wasichana na kisha kuwaoza wakiwa watoto.
Ni experience ambao sitawahi sahau maishani mwangu. Ilikuja na uchungu mwingi ambao sitawahi sahau maishani mwangu. So after msichana amekeketwa huwa anaozwa mapema kabla afike miaka 18.
Wasichana wengi kutoka jamii ambazo zinathamini tohara ya kike kaskazini mwa Kenya hawajapata fursa ya kusoma kwa vile jamii hizo hazijakuwa zikitilia maanani elimu ya mtoto msichana. Licha ya kusoma hadi chuo kikuu ambapo alifuzu na shahada katika taaluma ya afya, Talaso aliponea tundu la shindano kuozwa akiwa umri mdogo.
Nilishawishi babangu nikamwambia nipeleke nisome. Hiyo ilileta tatizo katika familia yangu. Ilifanya baba yangu na shosho yangu, my grandmother, wakuwe na mzozano. It's unlikely for pastoralist communities to educate girls beyond primary school. Nilijitahidi nikijua nikianguka nitaozwa mapema.
Juhudi za serikali na mashirika mengine dhidi ya tohara ya kike zikizaa matunda, Petronila Lorosion kutoka Wamba, Samburu Mashariki, alibadilisha uamuzi wa kuwapasha tohara binti zake wawili dakika ya mwisho.
Nilijenga ndio nianze kutahiri wasichana wawili, lakini venye nilimaliza kujenga nyumba, Esther akasikia, akakuja mpaka hapa akaniambia madhara yote ya kutahiri msichana, akaniambia faida yenye haina faida hata ukitahiri. Sasa venye alikuja kuniambia nikasimamisha.
Tumeona ya kwamba katika mila yetu kuna desturi ambayo si lazima tufanye kama hii ya FGM. So nikaweza kuwa mstari wa mbele kusaidia wasichana. Mpaka sasa nimeweza kusaidia wasichana wasita kwa rescue.
Mkurugenzi anayesimamia idara ya tamaduni katika kaunti ya Samburu Nasiekule Tipila pamoja na afisa anayesimamia mpango unaopinga tohara ya kike katika shirika la World Vision Josephine Lengopito wanasema kwamba wazee katika kaunti ya Samburu watatangaza kuondolewa kwa tohara ya kike katika tamaduni ya jamii yao mnamo tarehe 2 mwezi ujao kwenye hafla moja ambayo itaandaliwa mjini Kisimaa, Samburu ya Kati.
Once the elders declare that we're going to end this cultural practice, it's going to end.
It was their own initiative, and once the community come up with their initiative, we are very sure that we are going to have a zero FGM in Samburu.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.